Yani Gachagua alisema hata ngoja Sunday. Hii response ni there and then. Nimeona Gachagua akisema pale kwa ex yake ati yani kudanganya kupita kiasi, sio ndio pathological? Juu nimeona mpaka hiyo lying ameiwekea adjective. Okay, achani hiyo part. Ati pathological lying is a mental disorder in this country. Na bado anaendelea kusema ati ile tisho yenye tuko nayo kwa hii nchi yetu ni ati kunaweza kuwa na mtu sasa unajua mtu in this case si mtu yoyote tu, ni amri jeshi. Ati unaweza kuwa na mtu mwenye anadanganya akiangalia watu bila kublink, na sasa hata story iko hapo. Ati mpaka akaenda akatafuta viongozi wengine, nao that ukiangalia footage vizuri akina Kimani Ichung'wah walikuwa site hapo hivyo, nilikuwa na wacheki. Kimani Ichung'wah bana amecheka jana yote karibu hata alale chini. Okay, achani hiyo part tuendelee. Like yani ameenda akaokota pia viongozi wengine akawaleta hapo hivyo karibu akidanganyanga. So unajua jana amri jeshi for the first time ana visit Mount Kenya after 6 months, lakini yeye hata alisema haelewi hata mbona watu wa Mount Kenya wako na ngori na hiyo story, because place kama Northeastern hajaienda after election, so hizo ni miaka 2. Place kama Ukambani ako na mwaka ingine moja kama hajai kanyanga, unanipata? Ikikuwa ni place kama Kisii hata kusema agenda time gani, alisema ni muda mrefu. So yeye vile alikuja mara ya kwanza jana akiwa Sagana, alikuwa ameenda pale hivyo kwa media station zao kuwakatia ile kwa Julia rada akiwaambia ngama yeye. Na kama kuna place yenye alizoza sasa hapa yenye Gachagua sasa ameshindwa kungoja mpaka Friday, ni mpaka Sunday, yani ni penye ilisemekana ati Gachagua aliitishanga 10 billion ati ndio asifanye amri jeshi akuwe nani, akuwe one term president. Na bado sasa Gachagua ati akaekelewa mambo yake ilikuanga kuleta vita, kazi yake ilikuanga mambo ya makesi, unajua kesi inapelekananga na vita. Ati ndio tu ameingia hivi kwa kiti ashaanza kupigana akina blogger, akina Faruk mtu mdogo, akina Ndindi Nyoro, akina pia Kimani Ichung'wah mwenye nakwambia alikuwa anacheka mpaka amini. Na bado Gachagua ikasemekana kulingana na amri jeshi ati alianza kuambia ma MPs ati wampigie magoti, wasipompigia ma MPs mambo yao itakuwa ni ngori. Lakini bado hata ukiangalia amri jeshi akibonga kwa hiyo speech yake jana, alikuwa ana justify sana mbona alipeleka huyu Bazenga mtaani. In as much as yeye alijitoa akasema sio yeye, alisema that one apart from kuniambia nitakuwa one term president, huyu jamaa hakuwa aitetea serikali yetu, because hata mimi ile time tulikuwa tunavurugana na Uhunye mpaka saa akauliza hao ma journalist. Na hao ma journalist by this juu mbona niliona ni kama hawakuwa wanafinya mazee. I wish hata ingekuwa ni Ayub Abdikadir, ucheki vile mboka inapigwa juu kuna maswali like hiyo audience ilikuwa inamuuliza maswali ilikuanga big up Koge Investor, where at least ulikuwa umejikaza mazee. Lakini hao wengine ilikuanga ni kama hawafinyi vizuri, lakini achani hiyo part tuendelee. Alikuwa anasema that yeye hata time alikuwa amekosananga na Uhuru, yeye alikuwa anaendanga kwa TV hata mara mingi kuliko Uhuru kwenda kutetea mamradi za gava. Lakini sasa Gachagua na yeye hizo mamradi acha hata kuzitetea, hata kwenda kwa TV, hata kwa mkutano hakuanga anazisupportingi. But Gachagua mwenyewe si kuna video zingine zenye hata yeye zinafanyanga ashindwe kujibu. Juu saizi Gachagua anasemanga affordable housing sio poa, lakini kuna video zinaonekananga akisema affordable housing ni poa, but yeye na yeye anakuja kujitoa ati oh, hiyo time I was under pressure nini vitu kaa hizo, but aidhuru uanga ni mbaya. Imbogi wewe unasonga ukiwa pande gani? Now that anu watu wenye wako hivi kando kando. Na wewe ukiangalia vizuri of course hata sijui mbona kuuliza. Asa watu watafika tu mahali wapatane, si ndio? Tunasemanga tu ni milima hazipatanangi na Gachagua already ako na mlima.